Nayo familia ya afisa mmoja wa polisi aliyesombwa na mafuriko Jumapili iliyopita baada ya kuokoa watu wanne katika kituo cha mabasi cha Country hapa jijini Nairobi inalalamikia kutelekezwa na serikali.
Naam, familia hiyo bado haijapata mwili wa afisa huyo kwa jina David Chesire siku 7 baadaye.
Naam, kwa mujibu wa familia hiyo, serikali haijawajibikia kutoa rasilimali za kutosha kuutafuta na kuopoa mwili wa mpendwa wao.
Na mwanahabari wetu Michael Mulwa alitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
David Chesire, afisa wa polisi, alivutia gumzo Jumapili iliyopita alipotekeleza kitendo cha ushujaa bila kujali maji ya mafuriko yaliyokuwa yakienda kwa kasi katika kituo cha mabasi cha Country hapa jijini Nairobi. David alihimili mawimbi ya mafuriko na kuwaokoa wanawake watatu na mtoto mmoja waliokuwa wamekwama katika duka moja eneo hilo. Lakini licha ya ujasiri wake, alilemewa na kusombwa na mafuriko hayo baadaye. Ni wiki moja sasa tangu tukio hilo. Babake Joseph Chesire akielezea ujasiri na ukakamavu wa mwanawe.
Siku niliambiwa, siku nilifika hapa nikaambia mtoto yangu alienda akaweza kuokoa watu nne. Watu nne. Mwishowe mtoto yangu ndio akaingia maji because ya watoto ya wananchi,
David alikuwa afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kamkunji hapa jijini Nairobi, familia yake ikihuzunika mara mbili, kwanza kumpoteza mpendwa wao na pili kutouona mwili wake wiki moja baadaye. Babake anasema kuwa wameutafuta mwili wake bila mafanikio yoyote, familia hiyo ikidai kuwa serikali imelenga katika juhudi za kutafuta mwili wa David, kwani hakuna rasilimali zaidi zilizotolewa kuharakisha juhudi za uopoaji.
na akakufa akiwa kazini. So ningeomba serikali kabisa, mtoto wangu amefanya kazi, hata watu wakiona inaonekana kazi ile amefanya. Mjaribu nifurahi hata mimi kama mzazi nione mtoto wangu amefanya kazi mzuri na ninatafutiwa kwa njia mzuri.
Aliweza kusaidia. Kwa bahati mbaya yeye akapoteza maisha yake. So kama jamii bado tunamtafuta.
Kadri siku zinavyosonga bila kupata mwili wa mwana wao, ndivyo familia ya David inavyoendelea kuhuzunika, na sasa inaomba msaada zaidi wa kutafuta na kuopoa mwili wa mwana wao. Familia hiyo ikiwa na imani ya kwamba itaupata. Michael Mulwa, runinga ya Citizen, Nairobi.